Lakini sio mtu wa mitandao sana, labda watu wa mitandao wakinifuata kuongea na mimi naongea nao kama kawaida, wala hakuna tatizo lolote. Sasa tuanze hili jambo kwanza, kabla tujaingia Sheikh Jalala akasemaje. Nitazungumza watazamaji na wasikilizaji, naomba kwanza mniazime masikio ya moyo pamoja na macho ya moyo kabla ya masikio haya na macho haya. Hili jambo kwanza tunalitazama kwa mujibu wa Qur'ani tukufu na maagizo ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Allahu Tabaraka wa Taala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, Qul innama harrama rabbi alfahishata ma dhahara minha wa ma batana, waambie ewe Mtume, hakika Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi wangu ameharamisha alfahishata ma dhahara minha wa ma batana. Kama nitakuwa nimekosea hiyo aya mtanisamee, kwa sababu sikuisoma katika maandishi ilivyoandikwa ndani ya Qur'an. Nini fahishatan kwa mujibu wa lugha? Alfahisha, ukisikia kumetajwa Qur'ani alfawahisha au fahishatan ndani ya Qur'ani, yanakusudiwa mambo mawili hasa ndani ya Qur'ani. Yanaweza kuwa mengine, lakini yanayokusudiwa hasa ni mambo mawili, zinaa na liwati. Nini maana ya zinaa? Zinaa maana yake ni kutembea au kujamiiana na mwanamke ambaye si mkeo, kujamiiana na mwanamke ambaye hujafunga naye ndoa, hiyo ndio inaitwa zinaa. Ama liwati ni nini? Liwati maana yake ni kwenda kinyume na maumbile, kujamiiana tofauti na sehemu ile ambayo Allah Tabaraka wa Taala ameiamrisha. Hiyo ndio inaitwa liwati, ndio alfahisha. Ushahidi wa Qur'ani, Allahu Tabaraka wa Taala tuambia ndani ya Qur'ani tukufu kuhusu watu wa Nabii Lut, anasema innakum ta'tuna alfahishata ma sabakakum biha min ahadin min alalamin, hakika nyinyi mnafanya uovu. Fahishatan limetajwa na fahishatan, ma sabakakum biha min ahadi min alalamin, uovu ambao hakuwahi kutangulia kuutenda kabla yenu miongoni mwa walimwengu. Innakum ta'tuna rijala shahawatan min duni nisa, ndivyo Mwenyezi Mungu anavyozungumza kuhusiana na watu wa Nabii Lut. Ama kuhusu zinaa, Allah tabarak, nafikiri Qur'ani hii sura ya 7 aya ya 80. Ama kuhusiana na swala la zinaa kuitwa fahishatan, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema aya hii maarufu sana ndani ya Qur'ani na mashehe wengi wanaisoma na takriban 70% ya Waislamu wanaijua, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. La taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Qur'ani sura ya 17 aya ya 32. Tukishaona hivyo, tunamwangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake nyingi. Bwana Mtume anasema mal'un man amila amala qaum Lut, mal'un man amila amala qaum Lut, mal'un man amila amala qaum Lut. Mwisho akamalizia mal'un man atal bahima, amelaaniwa yule anayetenda vitendo vya watu wa Nabii Lut. Kazungumza maneno hayo Bwana Mtume mara tatu, na mwisho kabisa akamalizia amelaaniwa mwenye kumwingilia mnyama. Laana mara tatu Bwana Mtume anamlaani mtu mwenye kwenda kinyume na maumbile, kisha anamlaani mwenye kumwendea mnyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingi tu, la yanzur man ata mraatahu fi duburiha lam yanzur Allahu ilaihi yaum alqiyama, yeyote atakayemwendea mke wake kinyume na maumbile, Mwenyezi Mungu hatomwangalia kwa huruma siku ya Kiyama. Hadithi maarufu sana hizi zinajulikana. Sasa turudi kwenye tuhuma hili. Hivi ndiyo msimamo wa Qur'ani na ndiyo msimamo wa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuje upande wa tuhuma sasa. Nimesema sitazungumza maneno mengi, nitazungumza maneno machache tu.
ili niweze kumalizia hii maudhui muweze kuelewa na kusudia nini. Kisha maelezo ya Sheikh Jalala tutayazungumza, lakini tuangalie msimamo kwanza. Linakuja ili tuhuma dhidi ya Mashia kwamba wanafanya, wanaruhusu, wanajuzisha vitendo hivi vya watu kuwaingilia wake zao kinyume na maumbile. Tuhuma hizi nimekuwa nikizisikia sana, na bahati mbaya au bahati nzuri, utaweka mwenyewe kwa bahati mbaya au nzuri, baadhi yao Mashia niliwahi kuwahoji kama watatu hivi hivi, nyinyi mnajuzisha jambo hili? Kila naye mwambia anasema hatufanyi jambo hili, hatufanyi, hatufanyi. Kwa kuwa ni watu wa kawaida, sio mashehe, basi ndio hivyo, hatufanyi hili jambo, halifai. Wanazungumza hivyo kwa kuwa ni waumini wa kawaida, ni watu wa kawaida, sio wanazuoni. Siwezi kujua walikuwa wanaficha, siwezi kujua wanafanya, Allahu aalam, lakini kwa vinywa vyao wamekiri kwamba hawafanyi, hao watu wa kawaida. Ndugu zangu, lakini bado tuhuma zimekuwa zikiendelea. Mwisho niseme kitu kimoja. Bahati mbaya sana watu wamekuwa wakitofautisha baina ya Shia kama dhehebu na Irani kama serikali. Hili nalo nijaribu kuweka tanbihi. Watu wanashindwa kutofautisha Shia kama dhehebu na Iran kama serikali ya Kiislamu. Wanawajumuisha wote pamoja, Irani, Mashia. Na ukitaja Mashia tu wanakuambia Irani, bado wanakuambia Irani. Yeyote ukimwamsha Muislamu usingizini, Mashia, anakuambia Irani. Husikia anasema Iraki, husikia anasema Bahraini, husikia anasema Lebanoni, wala husikia anasema Syria, wanasema Irani tu. Ili nafikiri mtakuwa na majibu kwa nini Iran. Lakini mimi bahati nzuri au kwa bahati utasema mwenyewe, nimebahatika kwenda Irani. Kwa kuwa mazungumzo haya au tuhuma hizi dhidi ya Mashia zimeenea sana na zinazungumzwa sana, mashekhe tuliokuwa nao katika Daulatu Rasulil Akram katika mji wa Qum Irani walilizungumza hilo, waliliuliza. Na mimi kuna sehemu niliuliza, kuna maswali na mimi niliuliza, lakini sio mahala pake hapa kuyazungumza. Niliulizaje na nijibiwa vipi, lakini si mahala pake kuyazungumza. Isipokuwa shekhe mmoja aliuliza hilo swali, hivi nyinyi Mashia eti mnaruhusiwa au mnajuzisha au mnaona inafaa kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile? Nazungumza shekhe alivyojibu. Alisema jambo hilo sisi hatulifanyi na jambo hilo ni haramu, isipokuwa maandishi ya kujuzisha kwamba hilo jambo linafaa yanapatikana ndani ya vitabu vya Kishia na hata ndani ya vitabu vya Kisuni yamo. Alisema hatufanyi jambo hilo na jambo hilo ni haramu, lakini maandishi au riwaya za kujuzisha jambo hilo zinapatikana ndani ya vitabu vya Kishia zimo na ndani ya vitabu vya Kisuni zimo. Mjadala haukuendelea, tukaishia hapo. Sasa baada ya ufafanuzi huu nije katika nukta sasa ya Shekhe Jalala. Nilivyomsikia kaitoa aya ya 223 ambayo inasema nisaukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Akaitafsiri tafsiri hii kilugha katika tafsiri tatu, japokuwa ziko nne. Yeye katafsiri kwa tafsiri tatu za kilugha, na akasema aya hii huwezi ukaitumia moja kwa moja kuharamisha kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Kisha akasema kabla hamjawatuhuma Shia kwa tuhuma hizi, ituhumuni Qur'ani kwanza.
Kazungumza maneno katika sura iliyoonekana kufumbafumba, kisha akasema ukiwa na nyumba ya vioo usiwarushie watu mawe. Kazungumza hivyo. Sasa madhali toka ameanza kujibiwa, Sheikh Jalala mwenyewe hajajibu chochote. Tunasikia wanaojibu ni wale mashehe wengine, na wakitoa dalili mbalimbali zinazoonekana ndani ya vitabu vya Kisuni. Ni kweli hizi wanazozungumza kweli zimo ndani ya vitabu vya Kisuni, lakini mimi kama Hussein Ismail Feruzi ninachokiangalia, naangalia Mwenyezi Mungu amesemaje na Mtume anasemaje. Kwanza, hizi riwaya zilizoonekana kujuzisha humo ndani ya vitabu vya Kisuni zimo kweli, zimo. Hakuna hadithi ya Mtume hata moja inayosema Mtume amejuzisha, hakuna. Bali ni riwaya zilizonasibishwa kujuzisha kwa baadhi ya maswahaba kama Abdullah bin Umar na kujuzishwa kwa baadhi ya wanazuoni wa Kiislamu kama Imamu Malik ibn Anas. Lakini kabla sijaingia katika mazungumzo hayo, hebu nije kwa Sheikh Jalala mwenyewe aliposema kwamba aya hii huwezi kuitumia moja kwa moja kuhalalisha, kuharamisha kumwingilia mwanamke kinyume, maana aya hii ni mujmal na akaitafsiri kilugha. Sasa mimi nitarudi katika lugha hiyo hiyo aliyoitumia Sheikh Jalala. Nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Hii anna akaitafsiri katika tafsiri tatu, akaitafsiri kaifama, akatafsiri ainama, akatafsiri haithuma. Ya tatu ile mata hakuiweka, japokuwa baadhi ya wanazuoni wataalamu wa lugha wameweka mata. Na akasema kaifa maana yake mmesimama, mmekaa, mmelalia ubavu, mmepiga magoti, mwingine kainama, mwingine kalala chali, mwingine kalala kifudifudi, vitu vyote namna hiyo. Hii ni kaifa, yani kwa maana staili na mitindo mbalimbali ya uendaji katika kutenda jambo hilo. Ya pili akasema ainama, popote mnapokuwa, sokoni, dukani, barabarani, shambani, katafsiri hivyo. Ya tatu haithuma, popote pale, kichwani, puani, masikioni. Akaishia hapo. Maeneo mawili hakuyataja, akaishia hapo hapo. Kuna nukta ya nne ya kilugha hakuitaja, ambayo ni mata shiitum, muda wowote, saa yoyote muitakayo, mchana, usiku, saa 2, saa 3, saa 4, mata shiitum, muda wowote mnaotaka, muda wowote ambao mmejisikia mnaweza mkafanya. Sasa tuanze na ile hatua ya kwanza, kaifa. Hii soma kitabu chochote cha tafsiri ya Qur'ani, chochote cha madhehebu yote, watakueleza hapa ni namna, staili. Hakuna sharti lolote kwamba muwe mmekaa hivi au mmekaa hivi, hapana. Vyovyote mkiamua kufanya, mmesimama sawa sawa, mkiamua mmelalia ubavu sawa sawa, mwingine kalala, mwingine kasimama sawa sawa, mwingine kalala chali, mwingine kalala kifudifudi sawa sawa. Hii kaifa hakuna mwanachuoni yoyote anayeitilia shaka. Ilmuradi makusudio ni shamba, mwanamke kafananishwa na shamba, na shamba ni pale panapopandwa mbegu na mbegu ikazaa matunda. Hii hakuna mwanachuoni yoyote anayepingana nayo tafsiri hii. Tunakuja hii hatua ya pili, anna shi'tum ainama, popote mnapokuwa, barabarani, shambani, dukani, sokoni. Tafsiri hiyo, na wakati kinachotafsiriwa ni aya ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaumba watu, Akawapa muongozo na akawapa na akili zilizosalimika tofauti na watu na viumbe wengine. Hili neno ainama tukilitafsiri kwa tafsiri ya kilugha na tukaliingiza katika utekelezaji, litatekelezekaje? Barabarani, ina maana mimi niko na mke wangu, tuko barabarani, tunajisikia mzuka umepanda, tunaamua bwana, vipi tuvumilie mpaka tufike nyumbani? Haiwezekani. Hapa hapa barabarani tulipo, hapa hapa pale pale, yakija magari, likija gari tunasitisha kwanza, gari linapita, tunaendelea. Akija mwenye pikipiki apite pembeni, akija mwenye baisikeli apite pembeni, akija mwenye mtembea kwa miguu anakaa anashangaa shangaa pale, anaendelea. Kweli kilugha hii ni tafsiri, tukitafsiri Qur'ani kilugha namna hiyo, utekelezaji huu na ukatekelezeka kama vile inavyotakiwa utekelezeke kwa sura hii. Sisemi Sheikh Jalala amesema utekelezwe hivi, ametoa mfano kilugha. Sasa je, utekelezaji huu mtu akitekeleza, hata watu wa kawaida ambao hawana ilmu ya kimungu kabisa watamuona huyu mtu ni mtu wa aina gani? Yaani yuko barabarani anaingiliana na mkewe, wenye magari wanasimama kwanza, wanapiga breki kwanza wasiwakanyage, wanaamka kwanza, wanajikunguta, wanasubiri gari lipite, wanaendelea. Itawezekanaje? Aya, shambani penye matuta pale tulikuwa tunalima viazi, tunapiga matuta viazi hapo hapo kwenye matuta. Utekelezaji wa aya hii popote mnapokuwa, kama mtataka kutekeleza hili, basi bila shaka kutakuwa na mazingira ambayo wewe na mwenza wako mtayatengeneza ili kusudi uweze kufanya jambo hilo. Mko shambani huko, utachukua panga, utatazama kichaka kilichoko karibu, utakifyeka fyeka, utachukua nyasi, utatengeneza kigodoro cha dharura, utamuita mwenzio, basi hapa naona panafaa, tumalize kwanza, tupunguze makali, alafu tuendelee na kazi ya kilimo. Labda itakuwa namna hiyo. Lakini kwenye matuta pale pale watu wanalima mashamba na yale, wanaona ni mtu na mkewe wale hawana matatizo, kwa sababu Qur'ani imeagiza. Sidhani kama Mwenyezi Mungu kweli, Mwenyezi Mungu ambaye ni hakim, anaweza katoa maagizo ambayo utekelezaji wake unaweza kuja katika sura hii. Lakini kadhalika sokoni, kwenye magunia ya mchele, magunia ya viazi, hapo hapo na mke wako, bwana, hapa mambo yamekaa vibaya, hapa hapa tuanze tu kwenye magunia ya viazi, magunia ya vitunguu, pale pale mnajamiana pale pale. Watu wengine wanaendelea kuuza wakiangalia, hamna mtu na mkewe, Qur'ani imeagiza hivyo. Sidhani kwa tafsiri ya kilugha ya aya hii katika utekelezaji kama inaweza ikatekelezeka, na watu wakifanya hivyo wakaonekana mahayawani, basi watatetewa na aya hii, kwa sababu aya hii ni mujmal, haijaeleza na hakuna aya moja kwa moja kuharamisha hilo. Sidhani, japokuwa hakuna aya inayoagiza kwamba usimuingilie mkeo barabarani, hakuna fundisho hilo. Lakini hata neema ya akili basi iliyopewa na Mwenyezi Mungu, kuna jambo lolote linafanyika pasipo utaratibu? Nukta ya tatu katika mazungumzo ya Sheikh Jalala, haithuma, kataja kichwani, masikioni, puani, maeneo mawili akaminya. Lugha ya sasa wanasema akapotezea. Tafsiri ya kilugha aliyokuja nayo Sheikh Jalala, hebu tuitazame katika uhalisia wake. Hebu kichwani, tafsiri hiyo si kilugha. Sasa tuitekeleze kilugha. Kichwani tunafanyaje? Tuchukue kwanza patasi ile kwanza, tupige kwanza, tutengeneze shimo kwenye utosi wa mwanamke, ndipo mtu aweze kujamia. Sasa huo ume utaingia wapi? Puani, hizo pua zitakuwa zinalinganaje? Maana pua za mwanamke zilivyo na sijui itakuwaje. Aya, masikio hasa kama ni pua, labda kama ana pua za nguruwe, kama za nguruwe au za ng'ombe inawezekana, lakini kama ni pua za binadamu, hilo jambo hata kama tutaitafsiri aya hii kilugha, bado si kitu kinachoweza kutekelezeka, na lugha hapo haifanyi kazi. Lakini haithuma, tukisema haithu ile, hata kule kinyume na maumbile kunawezekana, kwa maana aya ni mujmal, neno haithu hapo sasa nakujibu shekhe wangu Shekhe Jalala kibusara kabisa, sihitaji kulumbana na wewe, nasema haithu hukuwa na sababu ya kulitafsiri kilugha, kwa maana tayari haithu Allah analitafsiri katika aya iliyotangulia, na ukitazama siyakul kalami utakuta kwamba aya 223 ni mwendelezo wa aya 222.
Aya 222 nasema faatuhunna min haithu, haithu ile haithu uliyoitaja Allah anasema min haithu amarakumullah, pale alipoamrisha Mwenyezi Mungu. Kuna sehemu Mwenyezi Mungu ameamrisha hapo. Haithu haina fumbo, haithu haihitaji lugha, haithu anaijibu Mwenyezi Mungu mwenyewe, min haithu amarakumullah. Kwa hiyo aya hiyo moja kwa moja kuitumia kuharamisha kwenda mwanamke kinyume na maumbile, aya hiyo inaharamisha moja kwa moja, kwa sababu si mahala alipoagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapi ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Faatuhunna min haithu amarakumullah. Turudi kwenye aya 222, utakuta Mwenyezi Mungu anasema yasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusu hedhi. Kul hiya adha, sema hii ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahid, jiwekeni mbali, jitengeni na wanawake wakiwa katika hedhi. Wala takrabuhunna hatta yatahurna, msiwakaribie mpaka watakasike, msiwakaribie mpaka watakasike. Yathurna, hapo imeelezeka yatuhurna, maana yake hedhi ikome. Fa idha tatahharna, wakisha takasika, wakijitoharisha, tatwaharna. Kuna yatuhurna na tatwaharna. Tatwaharna hapa hedhi imekoma na wamekoga, wamejisafisha. Faatuhunna, waendeeni, min haithu, mahala pale, amarakumullah, alipokuamrisha Mwenyezi Mungu kuwaendea. Tazama tafsiri zote za madhehebu yote, mufasirina wote, alipoamrisha Allah wanakwambia alfarju ni utupu wa mbele wa mwanamke. Kama itakuwa haithu, tukitafsiri kilugha, kichwani inawezekana, masikioni inawezekana, puani inawezekana. Kama inawezekana kweli, inawezekana mtu akajamiana na mwanamke kichwani, akajamiana na mwanamke masikioni na puani, basi tukubali kwamba na huko unako inawezekana. Lakini kama hili kilugha haliwezekani katika maeneo ambayo Sheikh Jalala aliyataja, hayawezekana, haitowezekana siku ya Kiyama, basi na sehemu ile haitohalalika. Lakini hebu turudi katika muktadha wenyewe. Aya 222 wanakuuliza kuhusu hedhi, kama kuna uwezekano wa kujuzisha. Sijakataa, viko vitabu vya Kisuni vinajuzisha hilo, na hapa ninavyo, sina haja kuvisoma kwa sababu nakataa nisipoteze wakati. Ziko baadhi ya riwaya zinajuzisha hilo, tena ni Fathul Bari nimeishika hapa, ipo, zimo baadhi ya riwaya humu zinajuzisha hilo, lakini si maneno ya Mtume wala si maneno ya Mungu, ni maneno ya watu. Na kama ni maneno ya watu, kama watu wamepata ujasiri wa kuweza kumzulia Mtume wakatunga hadithi za uongo, zingine zinakuwa dhaifu, zingine ni maudhuu, watashindwaje kumzulia Imam Malik yeye nani? Watashindwaje kumzulia Ibn Abdullah bin Umar yeye nani? Uzushi unawezekana. Kama ingekuwa riwaya hizi hata zikiwa dhaifu, tunasema ni Mtume karuhusu, hapo mjadala ungekuwa mwingine. Lakini kwa watu wengine wasiokuwa Allah, sio Mungu na wala sio aya, kwamba makusudio yalikuwa ni haya, haiwezekani. Na kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amemfananisha mwanamke na shamba. Shamba ni mahala ambapo unapanda mbegu na mbegu inaota. Kuota kwa mbegu pale kukafananishwa na mwanamke na shamba, kwa sababu shambani ndiko unakokwenda kupanda mazao ukitarajia mavuno, na mtu anapojamiana na mwanamke hutarajia mavuno ya kupata watoto. Sasa kama hivi ndivyo, kichwani mtoto atapatikanaje? Mwanamke anaweza akatungaje mimba kwa kuingiliwa kichwani, kwa kuingiliwa masikioni, kwa kuingiliwa puani, kwa kuingiliwa mdomoni, hata kwa kuingiliwa kule kinyume na maumbile? Ujauzito ataupataje? Na kama itakuwa hilo jambo linajuzu, kwa nini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atuambie tukae mbali na wanawake wakati hedhi, wakati sehemu hiyo inayodaiwa kujuzu haina hedhi? Si wakiwa katika hedhi tungetumia kule kule ambako hakuna hedhi. Mimi nafikiri kuna mambo mawili Sheikh Jalala, kwa kuwa alizungumza katika sura ya mafumbo, labda Ziko tafsiri kama aina tatu nilivyomuelewa. Pengine yeye mwenyewe kama atapata ujumbe huu anaweza akajibu au akaeleza katika maelezo yale alikusudia nini. Kwanza, ima alikusudia kusema kwamba aya hii haiharamishi hili jambo moja kwa moja. Kwa kuwa haiharamishi moja kwa moja, sisi tunalifanya na msitulaumu, ilaumuni Qur'ani ambayo imeliruhusu. Kama ni hivyo, lugha labda ilikuwa ni hivyo hivyo, la kwanza. Au nukta ya pili, hapana, sisi jambo hili hatulifanyi, lakini kila tunavyojitetea mnazidi kututuhumu. Jamani, hatufanyi jambo, tunazidi kututuhumu. Sasa kwa kuwa aya hii haiharamishi moja kwa moja, nyinyi mnatutuhumu nyinyi na nyinyi wenyewe mnafanya hilo. Labda haya haijaonyesha kuharamisha, lakini na nyinyi mnafanya. Jambo la pili. Jambo la tatu, masimulizi au riwaya au maelezo ya kuhalalisha jambo hili kwamba linajuzu yanapatikana ndani ya vitabu vya Kishia. Bahati mbaya mimi vitabu vya Kishia hapa sina, lakini vya Kisuni baadhi ya riwaya potofu zinazodaiwa kwamba zinajuzisha, baadhi vipo hapa navyo. Sasa kama maandishi haya mmeyakuta kwenye vitabu vya Kishia na yamo ndani ya vitabu vya Kisuni, ina maana na sisi tuwashtumu kwamba na nyinyi mnafanya.